Kwa sasa wasanii wakubwa kutokea hapa Afrika wameona ya kuwa sio lazima kuweka nguvu pekee kwa kushirikiana na wasanii wakubwa nchini Marekani ili kuweza kufanya vizuri kwa kulitafuta soko nje ya Afrika, but wanaweza pia kushirikiana na producers wakubwa wako nchini Marekani. Kwa sasa hivi tumeona mfano msanii kama Burna Boy kutokea nchini Nigeria, album yake iliyotoka mwaka jana Twice as Tall, executive producer album hiyo alikuwa ni Puff Daddy, na tumeona album hii imeweza kuwa na mafanikio makubwa sana, imeweza kuchukua tuzo ya Grammy na pia imeweza kumfanya Burna Boy kuweza kushinda kwenye kipengele cha Best International Act kupitia tuzo za BET ambazo zimeweza kufanyika hivi majuzi. Kwa sasa hivi pia tumeona kupitia kwenye mitandao ya kijamii msanii kutokea hapa nchini Tanzania Diamond Platnumz ambaye kwa sasa ameweza kuweka kambi huko nchini Marekani akionekana kwenye studio session na producer Swizz Beatz. Huyu ni producer mkongwe ambaye ameweza kufanya makubwa sana na ana heshima yake kwenye game la muziki kwa state. Huu ni upande wa pili ambao wasanii kutokea hapa Afrika wameweza kushtukia kuwa sio lazima tu kulitafuta soko la Marekani kwa kushirikiana na wasanii wa Marekani moja kwa moja, lakini pia kwa kufanya kazi na watayarishaji wa muziki ambao wameweza kuyafanya makubwa kwenye industry ya muziki kwa state. Story positive ambazo kwa sasa zimeweza kupokelewa kwa aina yake na mashabiki wa muziki kutokea nchini Nigeria ni kuhusiana na Burna Boy ambaye kwa sasa bado yupo nchini Marekani kuonekana akiwa studio na producer mkongwe huko State aitwaye Scott Storch. Scott Storch ni mmoja kati ya watayarishaji ambao wana heshima kubwa sana kwenye game la muziki nchini Marekani. Huyu jamaa ameweza kuzitayarisha hits kadhaa kama Lean Back ya Terror Squad for Joe pamoja na Remy Ma, single Make It Rain kutokea kwa Fat Joe featuring Lil Wayne, single ya Lil Kim inaitwa Light It Up. Kazi zingine ni Candy Shop pamoja na Get Up za rapper 50 Cent, Justin Timberlake na single ya Cry Me a River, huyu jamaa ameweza kuhusu alitayarisha na ikawa hit. Lakini pia alihusu kama mtayarishaji na kuzitoa hits za msanii Chris Brown kama Undecided pamoja na Run It ambayo yupo na Juelz Santana. Alifanya kazi na Beyonce na kuzitoa hits mbili, kazi ya kwanza inaitwa Nerd Girl pamoja na Baby Boy. Hajaishia hapo, hata ile kazi ya Dr. Dre iliyotoka mwaka 1999 na kuwa a major hit globally, single ya Still Dre ambayo yuko na Uncle Snoop, huyu jamaa ndo alihusu kama mtayarishaji. So hizi ni baadhi ya kazi chache tu ambazo nimeweza kukutajia kutokea kwa Scott Storch kama mtayarishaji ambaye aliweza kuziandaa na kuwa hit. Cha kushangaza sasa, msanii Burna Boy licha kuingia studio na kufanya kazi na mtayarishaji huyu mkubwa, hajalithibitisha yeye kwenye ukurasa wake wa Instagram, na Scott Storch ameweza kufanya hivyo kwenye ukurasa wake wa Instagram. Kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram, mtayarishaji huyu wa muziki aliweza kuweka picha hizi akiwa na msanii Burna Boy akiwa studio na kisha akaandika hivi: We Global, kisha akamtag Burna Boy na kuweka emoji za dunia, afu akaweka hashtag we working. Ukumbuke mwezi uliopita msanii Burna Boy aliweza kuthibitisha kwamba mwaka huu 2021 ataachia album yake nyingine, na kama akiachia album kwa mwaka huu atakuwa ameweza kuweka rekodi ya kuachia album back to back kuanzia mwaka 2019 ambapo aliachia African Giant, na mwaka 2020 akaja na Twice as Tall. So na mwaka huu pia akiachia album anakuwa ameweza kuweka historia ya kuachia album back to back kwa miaka mitatu mfululizo. Ukumbuke siku kadhaa kabla ufanyikaji wa tuzo za BET, Burna Boy alivyokutana na Puff Daddy, Puff Daddy alimwambia kwamba ni muda wa wao tena kufanya kazi, yani album ya pamoja. So get ready for some magic. Burna Boy, yepa ni SNS, mini Jan Man.